Mtazamaji wa Manara TV, hujambo na karibu kwenye usomaji wa magazeti, ikiwa leo ni tarehe 27 Jumatatu ya mwezi wa 11, tukielekea mwishoni kabisa kuelekea katika mwezi wa 12. Jina langu ni Betha Msoga, niko na Yusuf Joel pamoja na Abdullah Mshindo Mkenge, Ngumi Jiwe, Mkunga, mwandamizi. Umeamkaje? Msaliti.
Mbona kama vile unafanya upendeleo kwa Mkenge?
Mimi msaliti, unamsaliti wa nini?
Msaliti bwana huyu. Jana kwenye pitapita zangu kulikuwa kuna mechi ya wanahabari na Bullet Force. Kijana akakiri, na kati ni mwandishi, akasema yeye anawakataa wanahabari, anahamia kwenye upande wa Bullet Force.
Kama nani sasa?
Kuwa subiri, kuwa sehemu ya bullet haiondoi kama ni mwanahabari.
Mshambuliaji
Alafu Betha, wewe ushaona wapi shamba la mpunga linapandwa mlimani? Shamba la mpunga linapandwa chini.
Uishiwi methali mkunga, au sio?
Sasa mlimani tena maji unapata wapi mazao?
Aishiwi misemo mkunga. Basi kwenye meza magazeti na magazeti matano, gazeti Mwananchi, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Mwanasport pamoja na gazeti la Champion. Kwa kuanza, Mwananchi limeandika linasema utoaji mimba unavyowatesa wanawake nchini. Habari hiyo ni ukurasa wa 3. Mkunga, naomba niipitie kidogo.
Kwa nini unasema unavyowatesa afu useme inavyotutesa?
Tesa wewe utumie.
Ikiwa sio mtu ambaye nimetoa mimba, sijapata madhara bado.
Mpaka imeandikwa hivyo, maana takwimu ina maana kama kwenye asilimia 90 hivi wewe unakosekana vipi? Hoja kutoa mimba.
Mkenge rafiki yangu.
Hujawahi?
Sijawahi kukutana na hilo dhahma kiukweli.
Na ikitokea unaweza kufanya hivyo.
Au unatumia dawa mwenzetu?
Hiyo Mkenge.
Na wale ndio wale wanafunga vijiti, wanatembea na magogo ya miti ya.
P6 ndio P nini P6 sijui.
Hapana, mimi situmii chochote, mimi natumia
P2.
P2
kalenda.
Toe.
Kalenda tu natumia.
kalenda.
Kalenda. Labda nikupitishe kwenye nukuu ambayo inasema Dar es Salaam, utoaji mimba usio salama na kinyume cha sheria umekuwa ukihatarisha maisha ya wanawake wengi nchini, huku baadhi yao wakiingia gharama ya kutibu madhara kwa maisha yao yote. Madhara hayo yanatajwa kuwa ni ya muda huo huo, ikiwemo kutokwa damu nyingi, kizazi kutobolewa au kuoza. Mkenge akaendelea kwa kusema mengine ya muda mrefu ambayo husababisha mirija ya uzazi kuziba, kizazi kuwa na majeraha, hivyo kushindwa kushika mimba inapohitajika au shingo ya kizazi kulegea, hivyo mimba kutoka kila inapotungwa. Na dawa ambazo wanatumia ni dawa aina ya kumradhi, mimi sio daktari. Dawa aina ya misoprostol, waya, spoku za baskeli, kijiko, miti ya mihogo na hata baadhi ya kemikali vimetajwa kutumiwa zaidi na wanawake wanapofika uhitaji usaidizi wa madaktari, huku wengine wakipoteza maisha yao.
Exclusive mpaka na vijiko wanatumia. Mihogo.
Yaani unajua kuna wale wengine wanatumia spoku za baskeli,
Mbona hawajataja vyuma hapo?
Spoke za baskeli. Si ndio hivyo vyuma kwani?
vyuma, yani na amezidi kuongeza akasema na vingine.
Vyuma sio mchezo.
Unajua kuna wengine wanatumia mitishamba, wengine majani ya chai wanachemsha na kuwa mekundu.
Wewe umewahi kutumia majani ya chai au miti shamba?
Mimi sijawahi kutumia aina hizo za dawa na sijawahi kugusa neno utoaji mimba, yani sijawahi kufika huko.
Dawa gani unatumia gani?
Kwenye nini sasa?
Ndio kutoa mimba.
Sijawahi kutoa mimba Mkenge, wanaonishinikiza.
Unajua Mkenge, kwa sheria hapa Tanzania abortion ni kosa la kisheria. Lakini kwa nchi za wenzetu kama nchi kama China ambayo ina policy ya family policy ya kwamba mtoto mmoja kila familia, hiyo abortion imehalalishwa kabisa. Lakini kwa hapa Tanzania watu wanafanya abortion lakini hawafuati ile miongozo.
Kwanza subiri, msikilizaji na mtazamaji wa kawaida ukimwambia abortion anaelewa nini?
Abortion kwa maana kwamba kutoa mimba. Yeah.
Na mimi labda niongezee hapo. Unajua sawa utafanya abortion, lakini ni njia gani?
Sio abortion ya abortion.
Nimesema abortion Mkenge.
Abortion.
Nimesema abortion, nyinyi hamnielewi vizuri.
Tuondoke.
Haya.
Kwa hiyo unaweza ukawa umetoa, lakini zipo njia. Wewe umetumia njia gani kutoa ili kuwa salama? Ndio njia ambazo hizi ambazo zimeandikwa hapa, njia za utoaji wa spoku. Ile spoku unajua inatumiwa vipi Mkenge? Ile spoku moja baskeli inanyofolewa, halafu mtu anaisimamisha, anaingiza kwenye kizazi. Maana anavyotoboa ile ndio pale mimba inapoharibika.
Mungu.
Hivi Mkenge mpaka inafika hatua unatoa mimba, maana yake mpaka inaingia ulikuwa hujui, na wakati kabla ulikuwa hujui maana yake.
Kuna wengine hawakuwa tayari kwa muda huo.
Unajua mimba imeingia katikati ya raha.
Katikati?
Katikati ya raha.
Lakini wakati wa kuitoa
Niache ni.
Kwa sababu nyinyi mpo zenu faraga pale mna enjoy maisha.
Kisa mpaka unaenda Mkenge.
Nisikilize.
Wewe vipi? Pale mko faraga mna enjoy maisha. Inatokea tena mimba tena, mimba inatokea wapi tena? Kwa pale ile ni ile yani kama wenye mpira tu VAR.
Au ajali kazini.
VAR.
Bwana sisi tunatokea hapa leo tu enjoy. Mimba hapa hamna.
Kweli?
Na kitu ambacho kibaya unajua wanasema bwana condom zinaumiza. Si unajua wenyewe wana wadada. Bwana mimi condom inaumiza.
Zina laza.
Kwa hiyo nataka unajua
Mtelezo au?
kuna nyimbo inaitwa Jipalize nyama konya aha.
Gusanisha.
Gaga konya aha.
Bwana, mimi nataka nitoe tu kitu kimoja. Endapo ukawa hauko tayari kupata ujauzito na ukahitaji kutoa, japo mimi sio mtaalamu sana huko kwenye kutoa mimba, mimi nakushauri uende kwa daktari, pengine anaweza kukupa ushauri uliokuwa mzuri na ukaufuata, kila kitu kikawa sawa, kuliko kutumia njia za kienyeji.
Betha, kwa hapa Tanzania hata daktari akifahamika tu kwamba anahusika kutoa mimba ni kosa.
Kuna ushauri wa daktari.
Kudadeki.
Kwamba jinsi ya kuitoa au atakwambia
Ndio maana nikwambia ushauri wa daktari.
Ambao upi kwenye kutoa au?
unalenga wapi? Upi? Kwenye kutoa kwenye nini?
Unapoenda kwa daktari, unapomuelezea ndio unajua yeye akushauri nini.
Iko kimeo iko wewe.
Wanatiwa dhahma na Betha, unawadanganya wenzako.
Siwatii dhahma, mimi siwatii. Unajua mtu,
Na nikwambie kitu. Kuna watu wako jela au ni madaktari kabisa kwa ajili ya hivi mambo.
Wakunga.
na ndio maana nasemaje Mkenge, mimi mmeninukuu vibaya. Umeelewa? Hii kiserikali wala haiko sahihi. Kwa hiyo unapoenda kwa daktari, pengine unasema maisha ni magumu, nataka kutoa hii mimba, umeelewa? Labda baba kanikataa, umeshaharibika kisaikolojia.
Maisha, yani maisha magumu
Maisha magumu.
Betha bado bado.
uko kwa ulaana mwanaume.
Kwa hiyo sasa unapoenda kwa daktari, yeye unapomuelezea anajua
Kwani
Kwa hiyo
bwana.
hivi Betha?
akishajua maamuzi gani atachukua.
Atasema bwana, kijana wangu, maisha yako hivi na hivi.
Hebu subiri, hebu subiri Betha. Betha, hebu subiri.
Kimsingi lea huyu mtoto.
Betha, hebu sikia. Betha, umetoka kwenu. Jamaa anakupigia tu tena sehemu fulani. Umeenda pale kama sio kwake bwana, mimi niko namba 4. House namba 4. Unaingia pale namba 4, namba 4 chubu umeingia. Mimi unajua kabisa nipo katika danger. Hutaki kutumia mpira. Afu unategemea nini?
Na mimi ngoja nikwambie mfano mdogo Mkenge. Hapo hapo unajua hata mimi pia, unaona mimi hapa Betha, mimi na mwanaume wangu, umeelewa?
Kwenye namba 4 hapo.
Mwanaume wangu nampenda. Kwa kuna mipango yote tunapanga, labda Betha nataka mwaka fulani nataka mtoto. Alafu nakuta mimi kwenye hiyo hali nakuwa natamani mtoto. Yaani huwezi kuniambia chochote.
Kwa unategesha.
Natamani mtoto vibaya mno.
Kwa unategesha.
Sasa unakuta ile siku tunakutana, mama uko safe, niko safe, niko salama.
Unategesha.
Lakini kumbe mimi niko danger, Mkenge.
Si unategesha?
Kwa hiyo maana yake kuna wengine wanafanya
Kwa hiyo nakuwa kwa sababu ninatamani na uhitaji wa mtoto, lakini unakuta mimi ninavyotamani mwenzangu bado hayuko tayari. Umeelewa? Ndio maana mimba nyingi zinatokea kwa namna hiyo, ila sio kwa namna hii ambayo kwangu mimi ambayo mimi mwenyewe naitamani. Kila nikiitega sipati.
Ina maana umetegesha.
Nimetegesha lakini
lakini sio wanaotegesha.
Sasa hapo nyinyi ndio mmetuletea watoto ambao barabarani wanakaa naomba omba.
hapana. Mkenge sikiliza.
Staili za namna hii.
Nimetoa mfano. So nimetegesha.
Wewe umetegesha bwana, acha mambo yako wewe.
Nikijaribu mimi natumia kalenda. Kwa nimetegesha lakini kumbe kalenda ilikuwa inanipeleka sio. Basi hilo ni gazeti la Mwananchi. Tukamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mkunga anataka kuniambia hajawahi kutegeshewa hapa.
Mimi peke yangu sija
Unanitegeshea vipi hapo?
Ba Mkenge.
kutegeshewa.
Tena maisha yetu tunategesheana tena.
Peke yangu.
Ananitegeshea vipi?
Kwa hiyo ikatokea mwanamke wako amekutegeshea.
Mtaa tunamuhusu.
Na mtoto aliyokuwa tumboni.
Bwana, mtaa unamuhusu.
Na mtoto aliyokuwa tumboni.
Wote wanakula mtaa.
Kuanzia
Hawa ndo kina baba waharibifu hawa.
mama na mtoto, wote mtaa unawahusu.
Hapana Mkenge, usifanye hivyo.
Hebu endelea kwa habari leo unasemaje bwana?
Habari Leo ameandika, anasema basi la pinduka, 14 wafa, 26 wajeruhiwa, nyuki wachelewesha uokoaji.
Hivi unajua hiyo ajali ilitokea kulikuwa kuna ajali mara mbili. Kuna ajali ya basi alafu kuna ajali ya nyuki. Unaenda vipi kuokoa watu nyuki unaona mazingira pale?
Nyuki sio mchezo.
Maana yake baada ya hiyo gari kupata ajali, kuna ile walio karibu wanatakiwa kaokoe kidogo wasaidie majeruhi. Sasa kitendo cha kwenda pale, wazee wa kazi wapo.
Pazito. Hapaendeki, yani kifupi hapaendeki.
Hapaendeki.
Da, hii ngumu hii.
Kwa maana yake ilikuwa ni Mtama.
Wapi ajali imetokea hiyo?
Mtama.
Mtama huku kusini.
Yeah.
Ujimboni kwa Nape.
Yeah, kuna ilikuwa inatokea gari inatokea kuna kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo ikawa ni ngweni, hata kuna baadhi ya waokoaji walioenda pale na wakaathirika na nyuki.
Kona ya Nyale maarufu, kona ya Nyale.
Waling'atwa. Kona Nyale ya.
Na wanakwambia jana RPC alizungumza kuhusiana na ajali hiyo, kusema kwamba miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha ajali kutokea ni pamoja na mwendokasi wa dereva. Jamani, mwisho wa mwaka tuendelee kuchukua tahadhari. Unajua kuna wale wengine wanasafiri wanafurahi, dereva shikilia hapo hapo, au gari zikawa zinashinda sema hapa tunaweza kufika, lakini hawajui wanatahadharisha uhai wao. Kwa hiyo
Sawa, habari nyingine inasema
Lakini pia kwa kuongezea hapo hapo, sio vizuri kusema, ila bwana, kiukweli mwanzoni mwa mwaka na mwishoni mwa mwaka tumwachie Mungu
Taka tutulie kwenye
mambo yanakuwa ni mengi.
kwenye hizi ajali, kwa sababu jiulize kitu kimoja, kwa nini ajali nyingi zinatokea sana mwishoni mwa mwaka na mwanzo wa mwaka?
sana.
Maafa mengi mwisho wa mwaka.
Watu wanafungua mahesabu na wanafunga hesabu.
Wanafunga mahesabu.
Alafu unajua ni muda mrefu sana, yani toka mwaka ni miezi mingi imepita sana kupata ajali ya watu 14 kufariki papo kwa papo. Kitambo.
Habari nyingine inasema zaidi ya kaya 200 zalipwa zihame bondeni Msimbazi.
Baada ya ile tamko la waziri wa nchi.
Wameshalipwa Pablo?
Ndio zaidi ya kaya.
200 zalipwa zihame bondeni Msimbazi.
Basi tuwapigie makofi.
Maana mara mwisho nilikuwa nazungumza na mjumbe akaniambia kwenye kaya yake mpaka sasa hivi kuna watu 1000 wameshalipwa tayari. Kuna kipindi Manara TV tunaenda kuzungumza pale, kutembelea ofisi za Kigogo pale. Kuzungumza na watendaji kutuelezea. Baada unajua fedha za serikali huwa sio zikitamkwa zinatoka hapo hapo, kuna process zinatakiwa zifuate.
Process, yeah.
Kwa hiyo baada ya kutangaza siku ya kwanza, siku ya pili hela kutoka, siku ya tatu wakaanza kulipwa vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mchengerwa.
Ahmed
Mohamed Omari.
Mchengerwa.
Mchengerwa.
Na tulikuwa naye Jumamosi.
Nilikuwa naye Jumamosi.
Ulikuwepo?
Mkunga tena sasa.
Tulikuwa naye Jumamosi kuna sehemu fulani.
Sawa, hilo ni gazeti la Habari Leo. Nikamate Nipashe Mwanga wa Jamii. Mbunge akamatwa ni baada ya Samia kutengua uteuzi uwaziri. Lema asasi wataka wavuliwe ubunge wanachama CCM, ukurasa wa pili. Ripoti maalum.
Besa kabla hujaendelea kwa mbunge hapo. Hivi unaweza kuamini mbunge anaweza akawa ni miongoni mwa watu ambao wanaongoza kufanya. Huyu ni mbunge lakini yani amewakilisha baadhi ya wananchi, ni wapumbavu kufanya ukatili. Hivi mbunge licha ya kuwa na fedha ulizonazo, unapata wapi nguvu za kwenda kunyanyasa watu ambao wanakusaidia kazi?
Kwani mbunge ana hela?
Analipwa mshahara, analipwa mshahara.
Bwana rafiki yangu.
Yaani point ni kwamba
Subiri bwana, ulipo mshahara, si unalipwa mshahara, wewe una hela?
kaka nisikize, nenda kwenye point yangu.
Wewe una hela?
Yaani tayari kuwa mbunge maana kuna wananchi mawakilisha. Maana yake wewe ndio kioo cha jamii kwa wale wananchi.
Ndio sasa ndio una hela?
Nisikilize.
Mbona bunge kibao mimi niko nao kule mtaani tu. Mbovu mbaya.
Sawa Mkenge, ripoti maalumu halmashauri wilaya ya Bunda na maisha hasi kwa watoto.
Hebu subiri turudi hapo kwa huyo, hebu subiri turudi kwa huyo mbunge. Wewe ulikuwa unadisia udhalilishaji wa nini?
Yaani mbunge alichokifanya alikuwa na vijana wake wawili ambao wanafanyia kazi, mwanamke mwanaume, lakini mwisho wa siku ikitokea sintofahamu.
Ipi?
Sintofahamu. Bado ukitaka ujue ni ipi tafuta gazeti la Nipashe, lakini nakwambia sintofahamu. Kilichotokea, adhabu kuu aliyoiona ni pamoja na kuchukua makopo. Yale makopo yale na kuwaingizia kinyume na maumbile. Mbunge. Sasa baada ya kubainika hivyo, kwa sababu kuna video zinasambaa sana mtandaoni.
Ina maana shughuli hiyo kaifanya yeye mwenyewe.
Kaifanya mbunge mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kubainika, baada ya nani kusambaa, akataka kutoroka kuelekea Kenya.
Yeye mbunge.
Huyo hana hela mbunge, mbunge hana hela.
Sasa hata Kenya mbona mimi nimeenda?
Sawa jamani, mimi naona muda umetutupa mkono kweli kweli.
Huyu bwana anaogopa huyu.
Naomba nimalizie habari iliyokuwa kwenye gazeti la Nipashe. Nasema ripoti maalum halmashauri wilaya ya Bunda na maisha hasi kwa watoto. Mtoto akitekeleza majukumu ya kijamii wilayani Bunda mkoani Mara Jumatatu Novemba 13 mwaka huu saa 5:42 asubuhi, muda ambao alipaswa kuwa darasani.
Badala kwa shule. Hapo yupo anachunga ng'ombe.
Habari picha hii hapa.
Maisha hasi.
Oje bwana, tukiongea ukweli. Vijijini bado panahitajika elimu kubwa sana.
Kaka tusubiri kwanza, Bunda hapo sio vijijini, hapa ni mjini kabisa Bunda, wilaya Bunda hii. Sio vijijini.
Wilayani Bunda mkoani Mara.
Wilaya Bunda. Mara.
Sasa okay. Kwa hiyo Bunda mjini.
Ni Bunda mjini. Sasa wao ni wapi hapa kaka? Hii hapa silani kabisa jamani, naomba sio.
Hii ipo kwenye kijiji.
Hebu Bunda mjini.
Kuna Bunda kuna kijiji gani Betha?
Mimi sio mkazi wa huko.
Sasa mimi nazungumza na mzaliwa hapa.
Hebu subiri, kwa Bunda mjini.
Kaka Bunda mjini ile.
Hivyo unaelewa ni kwamba neno mjini?
Kwa nini unaelewa nini?
Hapo Vikindu kwa hiyo anasema sio mjini Vikindu, watu wanasema sio mjini. Unasema nini Bunda?
Kwa matukio yamekuwa mengi Mkenge huko kijijini.
Matukio kama yaani matukio kwamba wanaishi maisha hasi, maisha hasi.
Kwa maana kwamba muda ambao mwanafunzi anatakiwa kwenda shule anachunga.
Ndio maana nikasemaje, sehemu kubwa ya vijijini watu wanapaswa kupewa elimu. Umeelewa? Kupewa elimu ambayo yani watofautishe. Kwa mfano kama labda familia, katika muda ambao mwanafunzi anatakiwa yupo darasani, anapewa ng'ombe akazichunge, ama mbuzi ama kondoo ama hizo punda.
Yeah.
Umeshaelewa? Lazima kwanza umuelimishe mzazi. Ukishamuelimisha mzazi, hawa pia watarudi katika mstari, watajua nini maana ya elimu na vitu vingine. Lakini kama tulikuwa tunaishia tu tunapitia magazeti, tunacheka, tunaulizana Bunda mjini au kijijini, hatuwezi kuwasaidia.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa.
Bado serikali na kazi kubwa, nimekuelewa.
Umeelewa Pablo? Haya.
Hilo ni gazeti Nipashe na nukta kwa upande huo. Nihamie kwenye upande wa michezo na burudani na magazeti mawili, Mwanasport pamoja na gazeti la Champion. Mwanasport lenyewe limeandika Diarra atuliza mashabiki Yanga, asema mambo bado, kikosi cha rejea na mzuka.
Mechi ya kwanza kucheza Diarra ambayo walifungwa bao 3.
3.
Mechi ya pili ni Jumamosi dhidi ya National Al Ahly.
Disemba 2 Al Ahly.
Na uzuri wa siku hiyo, mimi ndio siku yangu ya birthday.
Yeah, we.
Bwana we, tutakata keki.
Kwa mimi naamini mimi kama Mtanzania siku hiyo nitafurahi.
Utafurahi.
Wewe utafurahi wakati yangu ipi sasa hivi?
Ya birthday.
Yaani
Kwamba nitafurahi kwa maana kuzaliwa kwangu.
Ndio.
Lakini pia nitafurahi kama Mtanzania kuona timu ya Tanzania ikishinda.
Ikishinda.
Hapo sawa. Hapo wewe.
Afu kijana huyu.
Wewe ulikuwa unataka kitu gani?
Nikajua wewe unataka
Kwangu hiyo mimi ni siku ya furaha tu. Yaani hiyo mimi ni furaha tu siku hiyo tu.
Ya furaha tu. Habari nyingine Mkenge naona imemjaza Benchika pamoja na Salim Abdalla Try Again, inasema kikao cha saa 2 Simba moto, viongozi wa charuka, mastaa wajibu mapigo, wazuiwa kambini ili kumpokea Benchika.
Jana hiyo kilifanyika kikao kizito sana na nikaona mwisho wa kikao ni kama kuna maombezi yalikuwa yamepita hivi.
Maombezi.
Maombezi? Kwani mtu akisimama kama hivi befa ana maana gani?
Ananiombea, anakemea pepo.
anakemea pepo.
Ndio fire in the name of Jesus fire.
Jesus fire.
Ndio hiyo. Sima bwana.
Kwa hiyo maombi yalipita Mkenge.
Subiri bwana wewe. Jana mimi nimeona kikao mbele pale pamenea viongozi waandamizi wa Simba kina Salim Abdalla Tregeni Mhene. Nikamwona mzee wangu Hassan Hasano mpiganaji, nikamwona mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, nikaona wajumbe wa bodi kina Isa Masudi wamekaa mbele pale.
Murtaza Mangungu.
Nasema yes. Pigwa ikapo hizo picha za mara kwanza. Picha za pili zimekuja, nimeona mzee wangu kama Alubu Selemani Alubu kama anataka kama adondosha neno hivi kwa mtu, nikaona yes.
Upako.
Au hebu tumetokea huko.
Wanakemea mapepo. Sio mbaya.
Mungu. Alhamdulillah bi dhalika Mwenyezi Mungu. Tuepushie na zama hizi sisi.
Hamna, sio, ni jambo zuri.
Kemea mapepo.
Habari nyingine nasema si
Kwa pale anasema pepo pepo.
Kemea mapepo.
pepo, kemea pepo.
Keme ndo bwana kusema.
Wewe maana yake kuna pepo liko Simba pale sasa hivi.
Pepo lipo vipi?
Sasa kwa wewe mpaka unasema mtagere kwa anakemea pepo.
Sio try again.
Hiyo ni kwenye kusherehesha. Ndio maana nikainuka nikasema mtu akiwekewa mkono hivi juu ana maana gani?
Anaombewa maana yake kuna ana shida, maana yake lazima apate maombi. Sema Simba kuna haja kutafuta hata viongozi wa dini wakae hata watengenezwe na kasemi na wapewe neno.
Ya nini?
Yaani kwani Simba ina nini? Mbona ina trend jamani?
Wakemee pepo. Simba hivi unajua Simba kinachosababisha mpaka sasa bado haijakaa kwa upande wangu mtanisaidia mchambuzi, ni baada ya mchezo wao na ASEC Mimosas. Kwa sababu unajua Yanga ilicheza kabla ya Simba, lakini Yanga ilionyesha performance licha kuwa ilipigwa 3-0 3-0 3-0, lakini ilionyesha performance.
Nilicheza hivi.
Kwa hiyo wananchi hawakuwa na kinyongo. Lakini Simba
Kinyongo
Hawakuwa na kinyongo.
yaani kinyongo kwa maana ya kwamba ile kwamba kuumia kwamba yani
kipo kaka. Waliumia.
Kaka timu imefungwa 3 bila, wasema watu hawajaumia.
Wameumia kaka.
nisikilize, unajua kuna kule kuumia lakini timu imecheza.
Subiri ngombe kitu. Hebu subiri.
Imekufa kiume.
Hebu subiri.
Imekufa kiume.
Hakuna hizo mambo.
Huyu ngoja nimueleze kitu. Umeona zile tatu? Tatu zile Yanga amefungwa ugenini. Tofauti na hapa. Yanga tatu zile angefungwa hapa, afu mashabiki wangerujia, afu nongeona iko anachokisema.
Hapo ingekuwa sawa. Lakini sasa imefungwa ugenini sio mbaya.
Ni Mwanaspoti hilo. Ni kamata gazeti la Champion. Viungo Simba waweka rekodi kimataifa. Gamondi Al Ahly wamekuja kipindi kibaya, hatuwaachi.
Hatari kivumbi.
Kivumbi. Kazi imeanza. Benchika atua la majembe mawili Simba aja na dawa ya Inonga Chemalone. Matola ala shavu kuanza na Waswana.
Jwaneng Galaxy hao. Simba bwana, ngoja niambie kitu. Simba anapaswa kwenda na tahadhari nchini Botswana kwa sababu kilichofanyika kwenye mechi ya Wydad Casablanca dhidi ya Jwaneng Galaxy kimemstajabisha kila mmoja. Jwaneng Galaxy kaenda kushinda ugenini na mwalimu kashinda goli moja na mwalimu wao akawa amekasirika, hata kwenye press ameenda ameondoka kwa sababu of course kulikuwa kuna mwandishi wa Algeria ni kama alimdisrespect kocha wa Jwaneng
Kashinda.
Jwaneng Galaxy.
Galaxy. Amemuuliza mwalimu, mmetumia uchawi gani kushinda leo? Mwalimu kainuka kwenye press akaondoka. Anasema ni kama sisi nyinyi hamuamini sisi tukishinda katika game plan na vitu vingine, na sisi katika uchawi.
Nyinyi mnaamini sisi tukifungwa.
Kwa sina sababu kuendelea kufanya press. Akainuka kaondoka.
Kufanya pressing.
Ndio vinara wa kundi lao. Wao wanaongoza wana pointi 3, wanafuata ASEC wana pointi 1, wanafuata Simba na pointi 1.
Pointi moja.
Raja wanashika mkia.
Raja Casablanca.
Raja Casablanca. Simba mechi inayofuata anaenda zake wapi? Swana. Ndio wako kusema Tola Botswana.
Botswana.
Kwa hiyo ni mechi ambayo wanapaswa kwenda wakitazama akili zao vyema. La sivyo, of course nakumbuka mara mwisho pale walipata kushinda goli 2-0. Lakini kuna vitu vingi hapa kati vimebadilika. Vitu vingi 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 vingi. Simba mwalimu alikuwepo kipindi kile sio huyu tena, alikuja mwingine mwingine na mwingine akaondoka.
Sio.
Lakini Jwaneng Galaxy bado ameendelea kubaki na mwalimu wao yule yule, mwalimu fulani bigibigi. Kwa hiyo wanapaswa kuchukua tahadhari. Na Simba yenyewe naona kama unavyoona mpaka watu wanavitana vikao, maombezi na nini. Kuna vitu vingi vibadilika hapa kati. Kwa hiyo ni wake up call kwa wachezaji, lakini pia ni wake up call kwa viongozi na mashabiki kwamba tunaenda Botswana.
Ndio.
Ishara Botswana mambo yanakuwa tofauti, watu wanakuja hapa wanachapana bakola. Kwa sababu nimeona kama juzi basi ya timu imeondoka saa 3 pale uwanjani, watu wamekaa nje, mashabiki, polisi wametumia nguvu kubwa kuwatawanya watu.
Na kupatwa patua.
Kwa sababu nje hapatokeki, maka watu wanapigana simu, bwana vipi wamepungua bwana, uko nje pazito.
Yaani Mkenge, sikiliza, shida ilikuwa ni basi kwamba watu walikuwa mle ndani au baada ya mechi kwa kuna kikao kati ya viongozi na wachezaji, ndio maana basi ilichelewa kutoka pale.
Mnapita mnaenda wapi? Watu wametanda mlangoni, mashabiki.
Wametanda. Habari ya mwisho Mkenge nasema bado hamjasema Yanga yaondoka na striker wa ASEC Mimosas anakuja dirisha dogo. Habari picha hii hapa. Bado tetesi zinazidi kupamba moto.
Msimu mwembe huu.
Lakini ndo wenyewe huu. Nyani anafaidi sana.
Na juisi za maembe zinakuwa nyingi sana.
Mkenge, mimi nataka umalizie kwa kuzungumza na mashabiki. Nimeona mambo mengi yanaendelea kushika kasi katika mitandao ya kijamii ikiwemo katika klabu ya Simba. Kidogo zungumza na mashabiki. Nimeona wameanza kumvaa mpaka afisa habari sasa. Semaji la Kafu Ahmed Ally.
Tunasema ukizoea kula nyama ya mtu utakula swala, utakula sijui kuku, utakula nini, lakini zikishakosekana zote tunaanza kuchunguzana hapa vipi hapa. Ndio tupofikia huko sasa hivi. Wameanza sijui nani fulani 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 na fulani. Sasa hivi hata yule ambaye kuna katika namna ambayo alikuwa na motivate naye pia wanamuona mbaya.
Mbaya, hafai.
Of course jana nimeona nani Ahmed amepost. Amesema kwa nini tufikie huku? Sio kitu kizuri. Of course mimi naelewa emotions za mashabiki kwa sababu wana expect vitu vikubwa, alafu vile wanavitarajia labda havitokei, unajua.
Ni kweli.
Kwa sababu je, tukisema kweli mtu pekee ambaye sasa hivi amebaki katika uwanja wa vita ni Ahmed Ally peke yake.
Ni Ahmed Ally.
Sawa. Ndio mtu ataenda kule atahamasisha nini? Unafikiri kwani Ahmed labda anafurahia?
Atenda zungumze nini kwanza kama timu iperform?
Nisikilize, muda mwingine unapaswa kuwa hivyo kwa sababu okay, wewe unakaa kimya, nani ataongea?
Haiwezi, huwezi.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi nasema tu mashabiki wanapaswa kupunguza likaka. Sababu kama mtu mwingine, rafiki yangu Kisugu amesema Simba isiposhinda 3 atafutwa apigwe.
Miemko. Atapigwa yule. Kisugu, ujasiri naupata wapi?
Mungu we. Kisugu amesema kabisa. Na uzuri hata CEO kamposti. Tukimaliza hapo fungua page ya CEO utamuona. Kisugu anasema Simba si mechi ya juzi.
Kwenye mechi ipi sasa? Ya juzi.
Simba isiposhinda bao 3 nitafute nipigwe.
Tafuta nipigwe.
Nakwambia. Sasa ujue shida ndio hiyo. Kwa hiyo sasa watu wanapaswa kuwa watulivu.
Watulivu ndio kitu cha msingi.
Inatokea, inatokea, inatokea. Kisugu hapa msikie.
Kwenye mic.
ASEC Mimosas kama hajakufa goli tatu, mimi pale kwa Mkapa wanitoe. Wakunikimbiza kabisa, ondoka, umetudanganya. First half. Dakika 45 kashakula tatu. King Faida anasema Tanzania mtaondoka bila first half. ASEC Mimosas kama hajakufa goli tatu, mimi pale kwa Mkapa wanitoe.
Narudia tena.
Wakunikimbiza kabisa, ondoka, umetudanganya. First half.
Tena nilitoa baada ya.
Mimi niseme asante kwa wote walioshiriki meza magazeti.
Dakika 40.
Tupo na wadhamini ambao ni Clear Optics, GSM pamoja na Family Shine. Kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki meza magazeti niseme asubuhi njema.